ALI Kamwe amkera Zimbwe Junior kwa kauli zake, amtaka aache dharau. Ambapo katika hali isiyo ya kawaida aliyekuwa beki wa kushoto wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Hussein almaarufu kama Zimbwe Junior amekerwa na kauli ya msemaji wa Yanga ALI Kamwe aliyedai kuwa wachezaji wanaosajiliwa na Simba kuziba pengo lake ni wa kiwango cha ndondo. Zimbwe ambaye hivi karibuni ameagana rasmi na Simba baada ya kutumikia kwa zaidi ya misimu 14 amesema si vema kuwashusha hadhi wachezaji wazawa wanaopewa nafasi na klabu kubwa kama Simba Sport Club. Amedai kuwa hata yeye alipojiunga na Simba akitokea Kagera Sugar hakuwa na jina kubwa, lakini kwa kuaminiwa na kupewa nafasi alikuwa na kuwa mmoja wa mabeki wa kuaminika nchini. Kusema wachezaji wanaokuja Simba kuziba nafasi yangu ni wandondo ni dharau kubwa. Hata mimi nilipojiunga na Simba sikutoka klabu kubwa. Heshima ya mchezaji hujengwa na kazi yake uwanjani, si jina tu, alisema Zimbwe. Zimbwe aliendelea ametoa wito kwa viongozi na wadau wa soka kuacha dharau dhidi ya wachezaji wazawa na badala yake watie moyo ili waoneshe uwezo wao, akisisitiza kuwa vipaji vingi vikubwa huanzia chini kabla ya kung'ara kwenye jukwaa kubwa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, basi aliweza kumjibu ALI Kamwe ambaye alidai kwamba kabla ya utambulisho wa Mohamed Hussein, basi ALI Kamwe alinukuliwa akisema kwamba Simba wanahangaika kusajili wachezaji ambao wana level ya ndondo ili kuweza kuziba nafasi ya Zimbwe Junior, na hata pre-season ambako wapo wameweza kuongozana na wachezaji wengi ambao wana hadhi ya ndondo, hivyo wakiwa na hofu kwamba pengo lake halizibiki, na ndipo ambapo Zimbwe Junior akaweza kumjibu kwamba ni dharau kuwasema wachezaji wanaoenda Simba wana hadhi ya ndondo, kwa kuwa mchezaji yeyote mkubwa huwa anaanzia timu ndogo na ndiyo heshima yake inaweza kukua. Huwezi kusema wachezaji wazawa wanaocheza Simba wana hadhi ya ndondo kwa kuwa Simba ni timu kubwa, hivyo huwezi kuidharau kiasi hicho. Waheshimu wachezaji wazawa.